Ambao mlikuwa mkifuatilia hii taarifa na hii story, na of course umeme ulitukatikia kidogo, ulikatika, lakini umerejea na tumalizie. Tuliishia kwenye episode ya kwanza pale tulipoishia, tumeshafanikiwa kufika Bagamoyo. Of course tumefanikiwa kuelekezwa jinsi ya kupanda zile mashua na safari yetu sasa inakwenda kuanza. Na kama nilivyokuambia, safari yetu ilikuwa inaonekana kama ni nyepesi, lakini wakati tunaanza safari ndio tuligundua kwamba safari ni ngumu, kwa sababu kwanza lile sio gari, ile sio meli, ile sio boti, lile sio gari, lile sio ndege, useme utakaa kwa starehe, hamna viti, mnakaa mnayaona maji na safari inaanza. Kumbuka idea yangu mimi ilikuwa nilale ili nikiamka nijikute nimefika, lakini haikuwezekana kwa sababu wakati safari inaanza tu nilianza kuona watu wanatapika, wazoefu. Sisi mimi na mwenzangu bado, lakini wazoefu unaanza kuona wanaanza kutafuta sehemu yenye maji, unaenda pembeni ya ile mashua unatapikia kwenye maji. Kwa ile ikaanza kunitisha, ikaanza kunipa alert kwamba hawa ni wazoefu, wanasafiri nazo kila siku, na wale ambao wametupa tahadhari ndio wanatapika. Kwa hiyo nikajiambia nilale, lakini nilivyolala kama dakika 20-30 nikiamshwa na harufu kali sana baharini. Kwa wale ambao wamesafiri sana kwenye maji wanafahamu kuna sehemu ukifika kuna harufu kali sana, mchanganyiko wa samaki sio samaki, mchanganyiko wa ile niite nini ile, yani kama uvundo fulani wa chini ya bahari. Bahari inatoa harufu ambayo inakuja moja kwa moja. Kumbuka tupo kwenye eneo la wazi, sio boti useme mtafunga madirisha, sio nini, ile ni wazi. Kwa hiyo harufu yote mnaipata. Of course ilikuwa ni kali sana, na nikaanza kupata ile hali ya dalili za kutaka kutapika. Kwa hiyo nikaenda pembeni ya maji hivi nikawa natapika. Kwa hiyo tulikuwa nakifanya, kwa sababu ukitapika sana unaishiwa nguvu, sijui ukadumbukia kwenye maji. Mwenzangu alikuwa ananishika na mimi natapika huku narudi kwenye natapika afu narudia kwenye mashua. Of course ni story mbaya hiyo, sitaki kusema sana kwa sababu ilikuwa inaleta hali fulani hivi mbaya sana, lakini nilitapika, lakini baadaye hali yangu ikatulia. Sasa katikati ya bahari tulilala tena. Tulipoamka ni kama saa 7 mchana, saa 7 mchana hivi. Tuliamshwa na shehe mmoja ambaye yeye alikuwa macho wakati wengine wote tumelala. Hata wale ambao wanaendesha ile wana uwezo wa kulala kama nusu saa na shtuka, kwa sababu ni issue tu ya kushikilia kamba ile na kuielekeza. Ikishakamata upepo ile ni wewe. Kwa hiyo akashikilia, alikuwa na uwezo huo. Kwa hiyo of course akafanyaje? Akatuamsha wote. Akatuambia, bana, ninachokiona ni kama tumepotea, kwa sababu uelekeo tunaoelekea naona kama tunayafuata majengo ya Dar es Salaam na nyuma ndio Zanzibar. Na ukiangalia pia tuko kwenye uelekeo mmoja na boti ambayo imetoka Zanzibar za kawaida inaenda Dar es Salaam. Kweli bana, akamwamsha yule aliyekuwa anatuongoza, wakagundua ni kweli. Kwa alichokifanya wakashusha ile kitambaa. Of course pale tumeshaambiwa kwamba kila mtu huku sio abiria, huku ni wafanyakazi, kwa hiyo wote msaidiana kuishusha. Shusha kitambaa, kina nguzo kubwa kama ya umeme, mnashusha ile kitambaa, mnageuza ile boti, ile mashua, mnaligeuza ili kuelekea uelekeo wa Zanzibar, mnaendelea na safari. Safari kwa ngumu sababu tulikuwa tunafanya hiyo kazi ya kugeuza, mnashusha, mnafanya kazi, na kule mshatishiwa kwamba hata ukidumbukia kwenye maji wakikuacha wale hawakujui. Of course wale sio, wewe sio abiria, wewe umelipa 5,000 yako kama mbeba mizigo, kwa hiyo saidia kazi ambazo zitapatikana pale. Mvua ilikuwa inanyesha, kwa hiyo tulikuwa tunanyeshewa sana, ilikuwa inapigwa baridi mno, lakini tulifanikiwa kwenda. Safari ilienda, nataka niipeleke hii mbele. Safari ilifika, tukafika Zanzibar. Tukafika Zanzibar, kumbe kuna taratibu kwamba ukifika kule kwa nyie ambaye ni abiria mna uwezo wa kushuka, mnajifanya nyie ni wenye mizigo ili mpite. Kuna ukaguzi kidogo unafanyika pale bandarini. Lakini sisi tulikuwa tujui. Kwa hiyo tuliposhuka tukaulizwa mnatoka wapi, tukasema sisi ni abiria, tumelipa shilingi 5,000 kuja, tukakamatwa. Tukakamatwa sisi na yule mwenye ile boti, ile mashua. Tukapelekwa kituo cha polisi pale kwenye bandarini, kuna kituo cha polisi kwa pembeni, tukapelekwa, tukahojiwa, lakini baadaye wakaona Hakuna issue kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tunaonekana kabisa ni wageni, hatujui chochote kuhusu Zanzibar. Kwa hiyo wakatuachia tukaondoka. Tulivyofika Zanzibar sasa wote ni wageni, mimi na mwenzangu Elisante wote hatufahamu Zanzibar, hatufahamu hata daladala unapanda wapi kwenda wapi, hatufahamu unaelekea wapi. Samahani kidogo, naona chaji kama inataka kuniishia, lakini nitamalizia hii story. Hatufahamu Zanzibar unakwenda wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulichokifanya tukaanza kutembea kwenye maduka, tukaanza kuulizia bidhaa ambazo tuliambiwa ni bei rahisi. Tulichogundua bana, hakukuwa na bidhaa bei rahisi. Hakukuwa na bidhaa yoyote ambayo ilikuwa ina unafuu. Kwa hiyo 100,000 yetu tukazunguka nayo usiku sana, kuanzia saa 11 ile mpaka saa 4, saa 3, saa 4 tunaangalia tunagundua kabisa kwamba hakuna kitu. Sasa tukafikiria tukalale hotelini kwa ile 100,000 yetu au tukapande boti ya 25,000 turejee. Katika kuchanganya akili tukagundua bwana, bora turejee zetu Dar es Salaam. Tukaelekea bandarini, tukaenda tukachukua baada ya kuzunguka sana masokoni kuangalia bidhaa zote hakuna ambazo zinaeleweka za bei rahisi. Tukaingia bandarini tukachukua boti saa 4 usiku, saa 4 saa 5 hivi ya mwisho ile, tukapanda tukalipa 25,000 25. Kesho yake asubuhi tukajikuta feri Dar es Salaam. Tukarejea hatuna bidhaa, hatuna chochote zaidi ya mateso ambayo tumeyapata kwenye safari. Tukarejea Dar es Salaam tukiwa wazima, tunamshukuru Mungu kwamba tulikuwa wazima na hakuna mtu yeyote alikuwa anajua, ndugu yetu yoyote alikuwa anajua kwamba tulikuwa tumesafiri. Na hichi ndio kinaniuma kwamba kulikuwa mna ndugu yetu yoyote alikuwa anajua kwamba tumesafiri. Sio wazazi wake Elisante, sio wazazi wangu. Kwa hiyo tulikuwa tukienda sisi wenyewe. Kwa hiyo nimeileta hii story tuisimulie uweze kuona jinsi tunavyo struggle kwenye maisha na vitu vya kuambiwa kama vijana. Kuna vitu tunavyofanya vingi, sometimes hatushirikishi wazazi, tunajaribu kutafuta sehemu ya kutoboa wenyewe tunafeli, lakini mwisho wa siku inatutengenezea memory na historia kwenye maisha yetu. Hiyo ni story yangu ya leo ya kwanza ambayo nimeamua ni share na nyie tujifunze. Kama na wewe pia umewahi kupitia hustle yoyote kwenye maisha ambayo ukifikiria leo hii unagundua ni kitu cha kusimulia, unaweza pia kushare na sisi kwenye comment hapo, na sisi pia tukaisoma na kupata experience ya hicho ambacho ulikipitia. Asante, naona kama charge inaweza kukimbia, lakini endelea kusubscribe Msaka Habari TV. Story nyingi nyingi zitakuwa zinakuja. Nikipata muda tunakaa hivi tunapiga story na siku zinakwenda.